Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa kuna taarifa hii ambayo imeweza kuwashtua Wakenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, ambapo taarifa zimeibuka kwamba sasa Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kumteua waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari, imebainika wazi kwamba sasa kuna njama kubwa ambayo Rais William Ruto anaipanga kuweza kumteua Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na sasa imebainika wazi kwamba sasa Mheshimiwa Musalia Mudavadi anataka chama chake cha ANC kiweze kufanya kazi kwa ukaribu na chama cha UDA ili kuhakikisha kwamba ifikiapo 2027 basi Ruto anamteua kama mgombea mwenza. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa huenda yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kutemwa nje, ikizingatiwa kwamba Gachagua hana chama chochote ambacho kinafanya kazi na Rais William Ruto, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba sasa Musalia Mudavadi akawa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Na hayo yakijiri ni kwamba sasa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula amejipata kona mbaya, ambapo sasa imebainika wazi kwamba Wetangula anafaa kuweza kuchakua kuweza kuwa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa ama aweze kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa endapo yule ambaye ni Masika Wetangula hataweza basi kutangaza msimamo wake, huenda akatemwa nje, na ambapo sasa ukweli wa mambo ni kwamba Musalia Mudavadi atakuwa anafanya kazi na Rais William Ruto, ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Rais William Ruto akiweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kumsawidi yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi kiti fulani katika muungano wa Kenya Kwanza. Na sasa imeweza kubainika kwamba huenda 2027 Ruto akaweza kumteua Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.